Kimsingi siku ya leo tumewakutanisha wanahabari mbalimbali, waandishi wa habari, wahariri wa TV, magazeti, radio, online na kadhalika, kwa lengo la kuwajengea uwezo wa namna ya kutambua, kuibua na kuandika na kuhabarisha umma juu ya masuala yanayohusu usafirishaji haramu wa binadamu. Kama mnavyofahamu, usafirishaji haramu wa binadamu ni mmoja ya uhalifu unaovuka mipaka ambao unatishia dunia kwa sasa. Ni uhalifu unaotishia dunia kwa namna mbalimbali, na wahanga wakubwa wa uhalifu huu ni watoto wa kike pamoja na wanawake, zaidi ya 71%. Na maeneo ambayo yameathirika zaidi ni maeneo ya kijijini ambako hata taarifa hazifiki. Taarifa sahihi ya namna gani haya matukio yanatokea, viashiria vya usafirishaji haramu wa binadamu ni vipi, akina nani wanahusika na usafirishaji haramu wa binadamu, hizo taarifa hazifiki mahala kwingine. Ndio maana tukasema tukutane na waandishi wa habari, tuwape mafunzo, mjue usafirishaji haramu wa binadamu ni nini, viashiria vyake, unatokea katika mazingira yapi na yapi, athari zake kwa jamii ni zipi, ili sasa mtakapotoka hapa mkawe ni jicho la jamii. Mkawe ni jicho kwa maana ya kuibua hivi visa fiche, kuhabarisha jamii na kuhakikisha ile mitandao yote ya hawa wanaofanya huu uhalifu inakatwa kabisa na kufanya jamii yetu kuwa salama dhidi ya hawa wahuni wanaofanya vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio lengo mama la kwa nini tumekutana hapa siku ya leo.
Kwa ufupi, hali ikoje Tanzania?
Hali sio nzuri, hali sio nzuri. Tanzania imeendelea kuwa ni chanzo, mapitio na mkondo wa usafirishaji haramu wa binadamu. Tumeona watoto wa kike kwa kiume wakisafirishwa kutumika katika sekta mbalimbali. Tumeona watoto wakitumikishwa katika sekta nyingi za uzalishaji mali. Tumeona visa mbalimbali vimeripotiwa, mashamba ya tumbako, migodini huko, tuna ripoti mbalimbali za watoto wa kike kwa kiume wakitumikishwa kwenye sekta ya ngono, na sasa hivi tunaona na vitendo vya usafirishaji haramu wa viungo vya binadamu naanza kujitokeza. Nakumbuka kesi ya huyu binti anaitwa Asiimwe Novat, kisa ambacho kimetokea juzi tu, bado ni kisa kibichi, kesi inaendelea mahakamani huko Bukoba. Hiyo that's a typical case ya organ trafficking. Tunaona watoto ombaomba wakiendelea kujaa kwenye miji ya Dar es Salaam. Tumeona baadhi ya visa vikiibuliwa na vikichukuliwa hatua vya usafirishaji haramu kwa kulazimishwa kuombaomba watoto wadogo. Kwa hiyo hali kwa Tanzania tuna visa vya usafirishaji haramu wa kingono, usafirishaji haramu kwa kazi za lazima na kazi za ndani, yani domestic servitude. Tumeanza kushuhudia usafirishaji wa viungo vya binadamu, usafirishaji haramu wa watoto ili watumikishwe kwenye sekta za ombaomba na kadhalika. Kwa hiyo hakuna nchi ambayo iko salama kwenye ukanda wa jangwa la kusini mwa Sahara. Hakuna nchi ambayo imesalimika. Tanzania inachukua hatua stahiki, tunashirikiana na serikali na tunaipongeza kwa hatua ambayo imechukua, kwa maana ya kwamba sheria imara zimetengenezwa. Tuna sheria nzuri kwa sasa, tuna taasisi ambazo zinashughulikia haya masuala kama nilivyowapitisha, Sekretarieti ya Kitaifa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Tuna task force kwa sasa nayo inajitahidi taidi. Na tuna mtandao wa kitaifa ambao unaunganisha NGO zote nchini, mtandao unaitwa TANAHOT. Kwa hiyo hizi ni juhudi kubwa ambazo zimepelekea jitihada za kitaifa kutambulika kidunia, na katika ripoti ya serikali ya Marekani ya mwaka huu, Tanzania ni kati ya nchi chache za mataifa ya Afrika ambako kwenye daraja la pili. Hakuna nchi ya Afrika yote ambako daraja la kwanza, daraja la pili tupo Tanzania na nchi nyingine chache, kwa maana kwamba jitihada za makusudi zinachukuliwa za kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwa ni pamoja na jitihada kama hizi za kuwajengea uwezo waandishi wa habari ili waweze kuungana na wadau wengine kuibua hivi visa, kuhakikisha hao wahuni wanaofanya usafirishaji haramu wa binadamu Wanaadhibiwa vikali kwa mujibu wa sheria, na hao wahanga ambao wanakuwa subjected na huu uhalifu wanapewa ulinzi stahiki kwa mujibu wa sheria. Hayo ndio madhumuni hasa ya mafunzo ya namna hii.
Yes, my name is Frank Gollwitzer. I'm the country representative of the Hanns Seidel Foundation here in Tanzania and for Uganda as well. It's a German political foundation. We usually work in the fields of society, politics, strengthening of democracy, and then depending on which country, depends on what is possible there or what kind of projects can grow there. Here in Tanzania, for example, we focus on police work, especially with community policing, and also, as we have today in the seminar, anti-human trafficking, which is a quite important issue here in Tanzania. That is in fact also the reason why we do seminars like this, to make this subject more known. As I already mentioned in my speech, whenever I talk to people from international organizations, embassies, and so on, this topic often is quite not very well known. They often ask me, is this really a topic here in Tanzania? So I see there is a need of more information on that field. So I'm very happy that our partner TRI was able to create this seminar for informing the media about this topic and to create the necessary knowledge to report specifically about that topic.
Jina langu ni Philip Mwihava, nafanyia na Clouds. Kiukweli mafunzo haya nilikuwa sijapata kwa siku nyingi sana. Nilikuwa nasoma soma tu japo kwa ufupi kwenye mitandao ya kijamii huko, kwenye magazeti, lakini kwa leo kupata mafunzo kama haya basi itaenda kunibadilisha namna ya kuweza kuandika habari kama hizi za usafirishaji wa haramu wa binadamu, namna unavyofanyika. Na imeelezwa kwamba sisi wengine tukiona tu wale wa Somalia wamewekwa kwenye malori wengi tunajua ndio hivyo, kumbe tunaambiwa hapana, sio vile. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanyika kidunia, tumeambiwa iko vipi, lakini unishtua hasa kwa Tanzania namna vinavyofanyika. Dada wa kazi yule wa nyumbani ukimfanyia ndivyo sivyo, tunaambiwa ni mojawapo ya vitendo vya kiharamu zaidi wa binadamu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo tuweze kuandika hizi habari, tuibue matatizo kama haya, wenye mamlaka waone waweze kuchukua njia sahihi za kuweza kutokomeza. Lakini kubwa zaidi basi mamlaka zenyewe ziweze kuwaanika hao watu walikuwa nyuma ya mchezo huu, kwa sababu vitu vikitokea tunaambiwa kuna wakala huyu, kuna wakala mara sijui vipo ndani ya jamii, anaweza kawa baba sijui kiongozi wa dini, lakini nyuma yake kuna watu gani wakubwa ambao ndio wanahalalisha vitu kama hivyo, wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu tunaambiwa ni kati ya biashara ya pili zaidi kubwa duniani kufanyika hii ya usafirishaji wa biashara haramu wa binadamu, ukiachana na ile ya madawa ya kulevya.
Kwa majina naitwa Elias Julius kutokea Uhuru Media. Mafunzo haya yamenisaidia sana kwa jamii na kwa ujumla zaidi. Kwanza yananisaidia katika kuelimisha wananchi na jamii kwa ujumla, lakini pia kuandika habari zinazohusiana na masuala haya, lakini pia kujilinda mimi binafsi na watu wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KIT.